Hiyo program ambayo tunafanya, mimi nilipokwenda South Africa nilikutana na jamaa moja ambaye anatengeneza magari kama hizo, na gari yenyewe ilikuwa kwa bei kubwa sana kama milioni 500, na alikuwa anauza pale South Africa na ana export kwenda mpaka Nigeria. Na nilimuuliza kwa nini unafanya hiyo, anasema sisi tumefanya survey ya watoto katika South Africa na tumekuta kama 30% ya watoto hawaoni vizuri, na hao watoto ndio wanabaki nyuma katika masomo, na walimu wanafikiri mtoto huyo sio hodari, wazee pia wanafikiri mtoto wangu sio hodari, kwa mtoto anaathirika bure tu, lakini kumbe shida yake ni macho tu.
Katika masomo.
Kwa nikaona labda hiyo tujaribu kufanya hapa Tanzania, ndio nikaamua kufanya kitu kama hiyo, na nimepata ushirikiano mzuri na mwenyekiti na shuleni na nini.
Sawa.
Kwa hivyo inshallah tutaendelea, na tukimaliza shule hiyo tutaenda shule nyingine. Mpango wetu ni kwenda Tanzania mzima. Mpango wetu haswa ni kuangalia watoto at least milioni 10.
Okay.
Na hii ni gari ya kwanza, na tukiona kama kweli tunafanikiwa basi tutaongeza magari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Kuiona shule ya msingi Kilamba kwa uzinduzi wa kitaifa katika shule ya msingi Kilamba. Niwashukuru sana uongozi. Naomba mbele yenu niwatambulishe uwepo wa walimu wa shule ya msingi Kilamba, wapunge mkono mahali walipo. Walimu wa Kilamba oye!
Tumpe ushirikiano Mr. Mohamed kwa sababu anakwenda kutibu na anakwenda kutatua moja ya sababu ya watoto kufeli mitihani yao, masomo yao, kwa sababu ya kutokuona vizuri kwenye mitihani kipindi wanasoma darasani. Niombe sana tumpe ushirikiano na wadau wote. Zaidi sina mengi na kushukuru sana, karibu sana, na niko tayari kushirikiana na wewe kwa uwezo wangu wote usiku na mchana.
Sawa.
Mr. Mohamed, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Asante sana, nashukuru.
Kwa hiyo mimi niko tayari, twende tukazindue, tuendelee na programu nyingine.
Mimi jina langu ni Mohamed Hussein Dewji na ni mkurugenzi wa Swift Motors Limited, na nimejitolea kuleta hiyo mradi ambaye ni ya kupima macho kwa watoto wa shule ya msingi. Na nilikuwa namuelezea katibu mkuu kwamba gharama ya hiyo project ni kama milioni 200. Hii gari imetusimamia kama milioni 70 na vifaa ambaye ziko ndani ya kupimia ni kama milioni 80 zingine. Kwa hiyo almost milioni 170 hivi. Alafu tumeajiri daktari ya kupima macho ambaye tutamlipa mshahara kwa kila mwezi, pamoja na secretary moja ambaye atakuwa anachukua details ya watoto wote. Na mpango yetu ni kuanza na shule ya Charambe, maana mimi ofisi yangu pia iko Charambe, na tumeanza na shule hiyo ambayo watoto ni 300, 3,800. Sisi tunatarajia kupima watoto kama 100 kwa kila siku. Kwa itatuchukua almost mwezi moja na nusu kumaliza shule moja. Baada ya hiyo tutakwenda shule zingine katika Dar es Salaam nzima. Tukimaliza Dar es Salaam tutakwenda katika mikoa zingine. Na kama tukiona hiyo project ni mzuri na kweli watoto wanahitaji miwani, basi tutajaribu kuongeza gari nyingine na tutawaomba wenzetu wengine pia wajaribu kufanya kitu bora kama hiyo tu ambayo tunafanya.
Pengine nini kilishawishi nyinyi kuja na huu mradi ambao mnatarajia kufanya nchi nzima?
Na hii mimi nilikwenda South Africa pale, nilikutana na jamaa moja alinieleza kwamba wao walifanya sensa katika nchi nzima na waliona watoto 30% wana shida ya macho. Kwa hiyo watoto wanapata shida sana, wanashindwa kusoma, wanashindwa kuendelea zaidi. Wazee wake wanafikiri mtoto haelewi, walimu pia wanamwona mtoto sio hodari, kumbe maskini mtoto tabu yake ni macho peke yake. Kwa hiyo wakaona kwamba hii ni kitu, mimi nikaona hii ni kitu muhimu pia, maana watoto 30% ni nyingi sana, na kama akiendelea shuleni basi maisha yake itakuwa bora. Kwa hiyo nikaamua kwamba na sisi pia tujaribu kufanya Tanzania. Wale wanafanya South Africa na walianza Nigeria pia. Nikaona mimi nijaribu hapa Tanzania, tuanze na Dar es Salaam, alafu tuendelee pale zingine.
Labda unatoa wito wa namna gani kwa Watanzania wote juu ya matumizi ya miwani ambayo imepimwa na kuepuka miwani holela ile ambayo wananunua sehemu mbalimbali ndani ya nchi? Una wito gani kwa wananchi?
Mimi kuna rafiki yangu mmoja daktari, ni hiyo nini optical yake inaitwa Diamond Optics. Pale unapata miwani mzuri na unapata sio za bandia. Na sisi pia tumeamua kwamba tutawapima watoto na wakihitaji miwani tutawapa miwani na hatuwachaji senti moja. Hii ni completely full charity. Hatuchaji hata senti moja. Na hizo miwani tunaziagiza sisi wenyewe moja kwa moja kutoka China. Kwa hiyo hamna middleman na hamna ya kubandia. Tunapata moja kwa moja kutoka factory ya China pale.
Huu mradi uko na future plan nzuri kwa ajili ya kesho yetu au kesho ya jamii. Pengine nini wito wako kwa jamii kuhakikisha huu mradi unafanikiwa kwa 100%?
Sijakupata vizuri.
Unatamani jamii ikusapoti kwa namna gani kuhakikisha mradi wako unafanikiwa?
Ya, kwa bahati mzuri tumeanza hapa Charambe na nimepata ushirikiano mzuri sana. Sisi tulikuwa tulimwomba waziri pia, waziri wa elimu aje afungue hiyo mradi. Kwa bahati mbaya yeye alikuwa nayo wako bungeni Dodoma na alikuwa na mahitaji zaidi pale, ndio ameshindwa kuja, lakini ameniahidi kwamba sisi tuanze, alafu yeye atakuja kuizindua tena, na tunapata ushirikiano mzuri alhamdulillah. Kwa hivyo sidhani kwamba nayo matatizo yote. Tukimaliza hapa tutakwenda shule zingine, na mimi najua kwa kuwa mimi ni transporter mojawapo, watu wengine wakiniona kama mimi nafanya kitu kama hiyo, na wao pia watajaribu kufanya. Kwa hiyo Mungu akipenda tutafika Tanzania mzima haraka sana. Nikiwa peke yangu itanichukua zaidi ya mwaka 10, lakini tukiwa watatu wanne tunaweza kumaliza katika mwaka 4 5 Tanzania nzima.
Samahani, mwisho japo si kwa umuhimu, natamani uzungumze na wazazi au walezi waweze kuwashawishi watoto wao mnapofika mashuleni watoto wajitokeze kuja kupimwa macho.
Sawa, hapa tuliwaomba wazee, tuliwaomba walimu waongee na wazee kwamba watafanyiwa test ya macho na tumepata ushirikiano mzuri sana. Wamekuja kwa wengi na naona watoto pia wamefurahi kuchekiwa macho. Sasa yuko bahati mzuri au mbaya, tumemcheki huyu bwana diwani ambaye hawai macho, hawai miwani, lakini tumeona macho yake sio mzuri. Na yeye kama angekuwa anaendesha gari pengine anaweza kupata ajali, akivaa miwani ataibuka na hiyo. Kwa hiyo watoto pia itakuwa vile vile tu. Hiyo result tutajua katika siku 15 watoto wangapi wanahitaji hizo miwani.
Shukrani.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Maria Zongo Michael, ni mtaalamu wa macho katika kituo cha afya Mbande. Ugonjwa wa macho unasababishwa na vitu vingi. Kwanza kabisa, ugonjwa wa macho unaweza ukasababishwa na upungufu wa virutubisho ambavyo ni vitamin, ambayo tunasema vitamin deficiency. Mara nyingi mwili ukikosa vitamini kwa vile inavyotakiwa, kuna baadhi ya viungo hususan kama macho vinapunguza uono. Hiyo moja, kwamba tunasema vitamin deficiency inapeleka pia uono kuwa mdogo. Kingine kinachoweza kupelekea ugonjwa wa macho inaweza ikawa kwamba mtu ana pressure ya mwili ambayo kitaalamu tunaita hypertension, au mtu ana kisukari kitaalamu ambayo tunaita diabetic mellitus. Kwa hiyo hii diabetic au hypertension inaweza ikampelekea mtu pia uono ukawa mdogo au akapata tatizo la macho kutokana na ule ugonjwa wake wa kudumu. Kingine kinachosababisha ugonjwa wa macho, sababu magonjwa ya macho yako mengi. Hapa naongelea zaidi kupungua kwa uono wa macho. Mara nyingi kinachosababisha kingine ni kitu kitaalam tunaita glaucoma. Hii glaucoma tunasema ni intraocular pressure of the eye, ni pressure ya macho. Wengi wanajuaga tu pressure iko tu kwenye mwili, mwili tu wa kawaida wanaita BP, lakini kitaalam ni hypertension. Lakini huku ukija kwenye macho Presha ya macho kitaalam tunaita glaucoma. Hii glaucoma mtu anaweza akazaliwa nayo, kama ni mtoto anaweza akazaliwa nayo kutoka kwa mama yake, akazaliwa na presha ya macho. Pia presha ya macho inaweza kusababishwa na umri, na huo umri almost ni kuanzia miaka 40 kwenda juu, anaweza akapata hiyo glaucoma ambayo tunaita intraocular pressure. Kwa hiyo inaweza ikapelekea pia uono kuwa mdogo. Kitu kingine ambacho kinasababisha uono kupungua au uono kuwa hafifu tunaita cataract. Kuna kitu ambacho kitaalamu tunaita cataract, kwa Kiswahili fasaha tunasema ukungu ambao unaota kwenye lensi ya ndani ya jicho. Mara nyingi binadamu katika macho yake au katika jicho lake lina vioo viwili. Kuna kioo cha nje na kioo cha ndani. Kioo cha nje ni cornea, kitaalamu tunaita cornea, na kioo cha ndani kitaalamu tunaita crystal lens. Sasa ile crystal lens once inapopata ukungu, uono pia unaweza ukapungua. Na huu ukungu unaweza ukasababishwa na kitu gani? Ukungu unaweza ukasababishwa kwanza kabisa ni age, ni umri. Huu ukungu kila mtu anaweza akapata kuanzia miaka 60 kwenda juu. Kingine kama ni ajali itahusisha kwenye jicho, basi ukungu unaweza ukaota kwa haraka. Kitu kingine ambacho kinasababisha uono kuwa mdogo ni refractive error. Nikisema kitaalamu.
Daktari, inatosha. Labda tuende swali la pili, maana naona una mambo mengi.
Okay.
Sasa hivi imezuka tabia kwenye jamii, watu wananunua tu miwani wanavaa, hata kama ana changamoto ya macho anavaa ile miwani bila kwenda hospitali.
Okay.
Pengine kitaalamu hii ina madhara gani, watu tu kununua miwani na kuvaa?
Asante. Hii kitaalamu kwanza kabisa hauruhusiwi kuvaa miwani tunaita za kimachinga pasipo kupimwa na mtaalamu wa macho, kwa sababu ile miwani unayovaa haujajua namba ambayo iko mure kutokana ukilinganisha na namba ya nguvu ya macho yako. Huwa tunashauri mtu asivae miwani ya mtaani, kwa maana ile miwani ya kimachinga pasipo kupimwa na mtaalamu wa macho, kwa sababu atapovaa ile miwani ya mtaani anaweza pia akaharibu macho yake kwa kupunguza uono, kwa kupata na shida nyingine, kwa sababu ile miwani pia haiko katika hali ya usafi zaidi, maana miwani inatakiwa ihifadhiwe katika usafi zaidi. Kwa hiyo inaweza ikapunguza uono na kuleta magonjwa ya macho. Tunashauri kwa jamii nzima, especially ya Tanzania, tunatakiwa tumuone mtaalamu wa macho. Tukishamuona, tukipima macho yetu, tutapewa namba ya miwani au namba ya lens kutokana na nguvu ya macho yetu, kwa sababu tutapotumia miwani ya mtaani, ndio hivyo ninavyosema kwamba itasababisha madhara pia, uono wa jicho unaweza ukapungua pasipo yeye kujua, kwa sababu haina utaalamu kama ile ya kitaalamu unavyopimwa zaidi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lea Robert Masaba, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilamba. Leo nimefarijika sana, yaani furaha yangu haina kipimo kwa kupata mradi wa watoto wangu kupima macho na idadi kubwa ya wanafunzi 3085 katika shule ya msingi Kilamba iliyopo kata ya Charambe. Nimefarijika sana kwa kuchaguliwa shule yangu kuwa ndo mradi wa kwanza katika uzinduzi katika shule yangu. Shule ziko nyingi, walikuwa na uwezo tu wa kusema waende wapi ili waweze kufungua huo mradi, lakini namshukuru Mungu sana, wameiona shule ya msingi Kilamba inaweza ikasaidia katika kusoma. Tunasema watoto wanafeli, hatujui chanzo ni nini, lakini kupitia mradi huu watoto wakipimwa macho tunaweza kujua kumbe shida watoto hawaoni. Sio kwamba walimu hawafundishi, walimu wanajitahidi sana kufundisha, lakini kupitia mradi huu watoto wanaweza kusoma na kufaulu sana. Kwa hiyo naishukuru sana Mr. David Mohamed kwa kutupa msaada huu, na wamesema itawasaidia watoto wote wa shule kuanzia awali mpaka darasa la 7, na gari lipo hapa kwa mwezi mzima. Nashukuru sana, na mradi huu usiwe kwa shule ya msingi Kilamba, atoe na zaidi na zaidi na shule nyingine.
Ukiwa darasani unafundisha, kuna changamoto hizi za macho zinawakuta watoto, unasema ni kufaulu, kumbe ni macho. Si kama umesha experience hiyo kwenye masuala yako ya kazi, na ungeweza kutoa ushauri gani kwa wazazi?
Experience nimechukua, lakini mimi sio mtaalamu sana wa macho. Kwa kupitia sasa hiyo, hata tunawashauri wazazi kama mtoto hawezi aoni nyuma, tunamwambia mwalimu amsogeze mbele ili aweze kuona, lakini na tunamshauri mzazi awapeleke kwenye vituo, maana tunakuwaga na mratibu wetu wa anakuja kushughulikia macho, lakini nachukua muda mrefu. Wazazi wetu ni Hawana muda au kipato chao ni kidogo, hawawezi kwenda kupata matibabu. Lakini kupitia mradi huu wa Swift, nashukuru sana. Mungu ambariki Mr. Mohamed kwa msaada aliotoa katika shule ya msingi Kilamba. Asanteni sana na washukuru sana.
Twairi Shabani Kamona ni diwani wa kata hii ya Charambe. Awali yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na imani yeye ndo kampa nguvu, kampa maono mzee wangu mkurugenzi wa kampuni ya Swift Mr. Mohamed kuweza kufikiria huu mradi wa upimaji macho ambao wenye kauli mbiu inayosema penda macho yako, penda kesho yako, ambao kimsingi kauli mbiu ya mradi huu au project hii na hiki kinachofanya vinaendana. Kwa maana katika moja ya vitu muhimu kwa binadamu ni macho, ambavyo vinamwezesha kuweza kufanya kila kitu kwa uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa kiujumla, katika swala zima kupokea mradi, binafsi nimeupokea mradi kwa furaha kubwa sana, na nachomwahidi Mr. Mohamed ataendelea kupata ushirikiano kwa sisi viongozi, lakini pili kwa wazazi wa watoto hawa, lakini tatu kwa jamii nzima ya Charambe. Tuko tayari na ndio maana leo tuko hapa kumpa sapoti na kutoa elimu kwa yeyote ambaye hatokuwa ameelewa vizuri huu mradi, kwa sababu inawezekana wapo baadhi ambao wasiotaka maendeleo kwa watoto hawa wakajaribu kupotosha kwa hapa na pale. Tuko tayari kwa ajili ya kutoa elimu na kuelimisha zaidi faida ya huu mradi. Lakini nafarijika zaidi kwa sababu Mr. Mohamed amekuwa ni mwanafamilia ya Charambe, kwa maana amekuwa akitupa sapoti na akitekeleza wajibu wake wa kisheria kusaidia jamii katika sehemu ya mapato anayoyapata kupitia kampuni yake ya usafirishaji ambayo inaitwa Swift, ambayo ipo kata hii ya Charambe, mtaa wa Rangi Tatu. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya furaha niliyokuwa nayo, kwa sababu tunafahamu mara nyingi wakati wa mitihani, wakati wa matokeo, wazazi wanalalamika watoto hawafanyi vizuri kwenye masomo yao, wanashindwa kusoma kwa wakati, wanashindwa kusoma vizuri, wanashindwa kuandika vizuri. Kumbe inawezekana tatizo sio walimu, inawezekana tatizo sio miundombinu, ni tatizo ni la mtoto mwenyewe, kwa maana kwenye shida ya macho hawezi kuona vizuri. Sasa wakati mwingine hawa ni watoto, kuweza kusema hapa mimi sioni vizuri, wakati mwingine anaweza akaona ni changamoto kwake. Lakini hapa sasa tunakwenda kutibu hiyo changamoto, kwa maana watoto wote wa shule hii ya msingi ya Kilambe iliyoko kata ya Charambe watakwenda kupima macho, na tumemsikia hapa Mr. Mohamed anasema atawapima macho bure, watapewa miwani bure kwa zaidi ya gharama ya zaidi ya milioni 140 na kuendelea. Kwa yote ile ameamua kuinvest kuanzia hapa Charambe. Binafsi nafarijika sana, namtakia kila la heri. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kumpa maono na aendelee kumpa moyo huu aliokuwa nayo wa kurejesha sehemu ya mapato yake kwa jamii.
Jina langu ni Amur Othman Amri, ni rais wa serikali ya wanafunzi shule ya msingi Kilamba. Nimeenda kupima macho, huduma nimeona ni nzuri kwa kweli, ni nzuri sana, zitatusaidia.
Nini unawashauri wanafunzi wenzako wakipata nafasi ya kwenda kupima na wao?
Wapata nafasi ya kwenda kupima waende, wasichezee nafasi. Kusema kweli, mimi ndo ninachowashauri huko, imadi waweze kujua tatizo lilokuwepo katika macho yao.
Baada ya wewe kupewa huduma humo ndani, pengine kitu gani ambacho umejifunza leo?
Nimejifunza kuwa usidharau kitu. Kama mimi macho yalikuwa yananiuma, nikapuuzia. Leo amekuja nimepima, onekana nagundua kweli na tatizo la macho. Nashukuru sana kwa kutoa huduma zao nzuri, pamoja na huduma zao na taratibu zao nzuri pia. Nashukuru sana.